Fedha za serikali. Mheshimiwa Spika, hali halisi ya Tanzania ni kwamba utayarishaji wa bajeti unategemea kikundi kidogo cha wataalamu wa Tanzania katika Wizara ya Fedha na Benki Kuu, wataalamu wa mashirika ya misaada hasa Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF na mashirika ya fedha yanayotoka nchi za Jumuiya ya Ulaya. Barua ya Waziri wa Fedha kwenda IMF, yani letter of intent, ndio inayoweka sera zitakazofuatwa na serikali. Barua hii haijadiliwi na kamati za Bunge. Mheshimiwa Spika, mfumo huu unalinyima bunge lako hili tukufu haki ya kushiriki katika kuandaa bajeti. Katiba yetu inampa madaraka makubwa rais ambaye pia ni sehemu ya bunge. Uwiano wa madaraka kati ya katiba yetu inalinyima bunge sauti kwa niaba ya wananchi na uwezo wa kusimamia na kutoa mchango mkubwa zaidi wa kuandaa bajeti. Mheshimiwa Spika, lazima tuwe wa kweli. Kuwa wa kweli kwa dhamira binafsi ni janga kwa jamii. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii adhimu kukutakia wewe Mheshimiwa Anna Semamba Makinda Spika, Mheshimiwa Job Ndugai Naibu Spika, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda Waziri Mkuu, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe mbunge kiongozi wa upinzani bungeni, waheshimiwa mawaziri na wabunge wote, Dr. Thomas Kashililah katibu wa bunge, watumishi wote wa bunge na Watanzania wote, salamu za upendo, amani, heri na baraka tele kwa sikukuu ya Pasaka wiki ijayo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya kambi ya upinzani naomba kuwasilisha.
Asante sana, nashukuru. Najua tulipokuwa tunafanya utaratibu wa kubadilisha bajeti seko na kuunda kamati ya bajeti, tulikuwa tumeangalia mifumo mikubwa mitatu ambayo inaendeshwa hapa duniani kuhusu kutunga bajeti. Mfumo wa kwanza ni ule tuliokuwa tutumia sisi zamani. Waziri wa fedha na watu wake na mipango wanaandaa bajeti zao. Sisi tunakuja hapa tunasomewa, tunaongea siku 5, tunapiga kura, hapo baadaye tunaendelea kuongea tu. Hakuna kubadilisha kitu. Huo ndio mfumo uliokuwa mwanzo na upo katika nchi nyingine bado. Lakini kuna mfumo wa pili ambao ni mfumo wa Kimarekani. Wao wanatunga wenyewe bajeti toka mwanzo mpaka inapelekwa bungeni, ni wenyewe kabisa. Sasa hii inaitwa Budget Office ya Marekani na watu zaidi ya 300. Kwa hiyo mfumo kama huo kwa nchi kama yetu ni mzito mno. Kwa hiyo tukachukua mfumo wa katikati, ndio huu, ambapo pamoja na kwamba serikali inatunga bajeti, lakini leo tulipokubaliana hapa kwa muda wa sheria hii kutakuwa na ofisi ya bajeti ambayo itashiriki toka mwanzo mpaka tunaleta bungeni, na tuna uwezo wa kubadilisha vifungu kwamba hiki kipunguzwe, hiki kipunguzwe, hiki kipunguzwe. Huu uwezo tumepata kipindi hiki, hatujawahi kupata miaka 50 iliyopita. Sasa tumehitimisha huu mfumo wetu sasa kwa kutunga hii sheria. Kwa hiyo sheria kwetu ni muhimu sana sana, kwa sababu tunapoingia katika kutafuta nidhamu ya bajeti ya serikali, uwe na vigezo vya kisheria, au sio mtapigizana kelele hapa, mmezidisha hapa, mmezidisha hapa, lakini wapi unashikwa kisheria. Kwa hiyo mfumo huu tumeuimarisha kwa kuutunga hii sheria, na tunaamini kabisa kadiri tunavyoendelea itafika mahali discipline ya bajeti itakuwepo tu, kwa sababu